Na mtazamaji, tunasema makiwa lala pema shujaa. Rais William Ruto ameutaka uongozi wa bunge kupunguza bajeti yao ya matumizi katika mwaka ujao wa fedha baada ya kuzinduliwa kwa jumba la Bunge Towers la thamani ya shilingi bilioni 9. Rais amesema kuwa sasa hawatahitaji mamilioni ya pesa kufanya mikutano katika mahoteli, na rais anasema Wakenya lazima wapate faida kutoka kwa uwekezaji huo kupitia utendakazi bora, uwakilishi, utunzi wa sheria na uangalizi. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Jengo hili la Bunge Towers litakuwa na ofisi za wabunge, meko, eneo la mazoezi na vistawishi vingine. Na kwa hilo Rais Ruto anataka mikutano yote inayowahusisha wabunge kufanyika humu.
Now that we have all the facilities here, the meeting rooms, committee meeting rooms, I hope I will see a significant drop, Mr. Speaker, in the budget of Parliament. As you appropriate the next budget, just remember that Parliament does not now need money to go to hotels, and therefore the budget should come down.
Jumba hilo limegharimu shilingi bilioni 9.6 za mlipa ushuru.
We expect, and the people of Kenya expect, world-class representation, world-class legislation, world-class oversight. It should be a symbol of our sense of public duty, constitutional obligation, national values and devotion to the national interest.
Hiyo comfort nimeona pale, mkaekae hapo Friday, mteremuke mashinani. Hapo ndio maneno iko. So as you spend more time here, muende mashinani mfanye kazi.
Baadhi ya wabunge wamekuwa wakilalamika kuwa mradi huo ni duni na haujafikia kiwango cha gharama yake. Lakini spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amepuuzilia mbali wasiwasi huo.
And many others who have been saying many things. This building is here. We will use it.
Wabunge ambao hawatapata afisi katika jumba la Bunge Towers watatengewa afisi katika jumba la Continental baada ya kufanyiwa marekebisho. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.
Mtazamaji, zungumza nami katika mitandao ya kijamii uniambie unaji